Sawa, mimi nakuuliza.
Tumia maneno sahihi.
Sawa, mimi nakuuliza basi.
Sawa, maoni yako.
Nakuuliza.
Maoni yako. Sababu Kaduguda kaishi kwenye hizi.
Haya, ngoja nimuulize. Ngoja nimuulize. Kaduguda, kama mdau wa mpira hapa nchini, maoni yako ni yepi baada ya bodi ya ligi kuweka tarehe?
Wameondoka Yanga kwenye uanamichezo, wameingia kwenye kukosa uweledi.
Wameingia wapi? Wewe wafanye nini?
Wao ndio wameshaamua hawachezi. Kwa hiyo cha msingi bodi ya ligi iendelee na utaratibu wake kama kawaida, ipange ratiba, ipange.
Mnataka za mezani? Nyinyi kama Simba mnataka za mezani.
Hatutaki, na zipo duniani kote. We una weledi kuliko wazungu, una weledi kuliko Waingereza waliotengeneza sheria za mpira.
Kwa mpewe alama zenu tatu.
Na wapo unapokuwa umekiuka kanuni, kuna taratibu, wala sio za mezani.
Sasa wafanye nini bodi ya ligi?
Manake ni kanuni. Sasa kanuni zinatungwa mezani au zinatungwa na watu?
Bodi ya ligi wafanye nini?
Umekwenda kwa mfano tarehe 8 wanacheza Simba na Yanga. Simba hawakwenda. Huu mlolongo wote wa nini? Si Yanga wapewe pointi 3 na magoli mawili. Shida nini?
Tusingefika huko.
Tusingefika huko.
Kwa kumbe hizi pointi tatu ilitakiwa mtu mmoja apewe toka muda.
Na ndio maana nakwambia uweledi wa mpira ndio ungekuwa jawabu kubwa la kuamua mambo.
Ndio. Ndio.
Mimi nimepata haya matatizo lakini nimeyasolve.
Bana Peter Passion, bodi ya ligi kwenye hili sasa.
Timu haikuja uwanjani. Shida zote za nini? Wape waliokuja pointi 3 na magoli mawili.
Sawa, Kaduguda basi umemaliza. Umemaliza.
Huu mlolongo wote ni siasa.
Peter Passion, bodi ya ligi
Niko hapa. Ndio.
muda mchache baada ya Yanga kusema hatuchezi, wakaja na tarehe ambayo dabi itachezwa. Sasa ili dabi hii ichezwe, tulimalize kwa msimu wa 24-25. Bodi ya ligi wanapaswa kufanya nini? Ama wanastahili kuwa wapole mbele ya Yanga? Maana wenyewe ndio wenye rungu.
Ngoja nikwambie. Iko hivi Makoa, sawa.
Ndio, ndio.
Tutazungumza vyote, lakini mwenye mamlaka kusimamia mpira wa miguu ni bodi ya ligi, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Hapana, ni TFF.
Bana Kaduguda utatuvuruga.
Ngoja basi.
Pita endelee.
Usiwavurugi na waambia utaratibu.
Ngoja nimjibu anavyotaka yeye Kaduguda. Sawa.
TFF ndio yenye mamlaka.
Mamlaka ya kusimamia mpira wa miguu, si ndio? Tanzania bara, si ndio? Ni TFF, si ndio?
Ni TFF.
Lakini aliyepewa nguvu ya kusimamia ligi kuu Tanzania bara ni bodi ya ligi.
Ligi yetu, bodi ya ligi.
Hapana.
Basi okay sawa.
Au kweli muha.
Bodi ya sio mtata, bodi ya ligi anaendesha, hasimamii. Lazima haya maneno ya Kiswahili, na ndio maana mtu anafeli Kiswahili, anafeli Kiingereza.
Basi anaendesha.
Kiswahili ni kigumu, anaendesha.
Haya. Bodi ya ligi
Anayesimamia ni TFF.
Uzuri Wahab naongea Wahab.
Sio wa anakopa. Anaendesha ligi.
Bodi ya ligi anaendesha ligi.
Okay, sawa Peter, endelee.
Sawa. Hiyo ligi imeundwa kwa kanuni, si ndio?
Ndio.
Vilabu hivi vikiwa ni sehemu ya kanuni hizo.
Ndio.
Moja kati ya hoja ya Yanga wanataja ni dhuluma.
Ndio.
Ni dhuluma.
Dhulma.
Dhuluma ni kitu very sensitive. Kama mkirejea kwenye tafsiri ya neno dhuluma, si ndio?
Wala hata tuna haja kutafsiri. Dhulma ni mbaya.
Dhuluma ni kitu ambacho kiko waziwazi. Kuna watu wanadhulumiwa, kuna watu wanavunja siu kanuni na vitu vingine. Lakini ukirejea kwenye football, hizi Simba na Yanga zenyewe peke yake tu zimevunja kanuni nyingi za ligi.
Mojawapo
Ya kwanza, mechi imeahirishwa, wao wameenda uwanjani.
wa
Wameenda uwanjani, mechi imeahirishwa.
Yesu amesimamia kanuni.
Hebu nisikize basi Kaduguda.
Nakusikiliza.
Mimi sitaki tubishane, ila mimi nakupa fact.
Kubishana kwa faida ni jambo jema.
Nisikilize basi.
Usichukulie kama kubishana sio jambo jema.
Sio shida. Wamevunja kanuni, si ndio? Na wanadai kwamba kanuni zimevunjwa vunjwa na wanadhulumiwa. Nataka niulize swali moja Kaduguda. Hivi ni kweli Simba na Yanga zinaweza kudhulumiwa kwenye mpira wa Tanzania? Kudhulumiwa. Hujaelewa swali Kaduguda?
Sasa kama Yanga, ngoja kwanza, Yanga simesema inadhulumiwa.
Utadhulumiwaje kama upendi kuonewa?
Na nimekuuliza swali, mimi nataka wewe unijibu kwamba Simba na Yanga zinaweza sababu wewe umekaa muda mrefu kwenye mpira. Simba na Yanga wanaweza kudhulumiwa?
Wanaweza.
Anayewadhulumu ni nani?
Sasa anayedhulumu kwa kiwango, kwa kipindi hicho utamtaja. Kama vile Yanga sasa ndio wangesema anayedhulumu ni nani? Si ndio wametoa statement.
Okay, ndio maana nimekuuliza swali tu la kawaida Kaduguda.
Wanaweza kudhulumiwa ndio.
Wanadhulumiwa na nani? Yaani mwenye hizo guts za kumdhulumu Yanga au Simba ni nani?
Ngoja kwanza, sio guts. Dhuluma wakati mwingine haina ubabe, ni tabia. Mtu mdogo anaweza akadhulumu mtu mwenye nguvu.
Dhuluma ni kitendo, kwamba sio kila anayedhulumu kama vile Marekani sana power ndio lazima anaweza kuwa dhuluma, na yeye anaweza kuwa Marekani ana power akawa mtetezi, lakini nchi ndogo ambayo haina power kama Marekani ikadhulumu. Ile ni kitendo, ni nafsi.
Kwa hiyo ni haki ya Yanga kusema kwamba wanadhulumiwa.
Ila asema anadhulumu ni nani, na kama anadhulumiwa anaendeleaje na kuishiriki kwenye hicho kitendo anachodhulumiwa?
Maana yake inatakiwa aache kucheza ligi.
Aache kucheza ligi. Na ndio maana nimekuambia nyinyi mnashindwa kunielewa. Tatizo tulilonalo kwenye mpira wa Afrika sio Tanzania tu, ni management. Mimi nikishasema sina imani na bodi ya ligi, sina imani na TFF, unaendelea kushiriki wapi sasa?
Kwa hiyo Yanga kuanzia sasa hivi waseme hatuchezi dabi na hizo mechi zote
Sio wacheze, yani kauli zao ni implication. Walitakiwa wajitoe kwenye ligi. Una imani na TFF, una imani na bodi ya ligi, why participating in their league? Why?
ambao ni ligi ambayo inasimamiwa na hawa watu ambao ni
Ndio maana nakwambia uweledi ni mdogo, kuna contradiction katika maelezo ya Yanga. Huwezi kuwa wewe humkubali kuhani na mwonaji na mwalimu Musa Richard Mwacha, halafu una na polisi yake huikubali, halafu ukafanya kazi kwenye redio yake au TV yake.
Humkubali.
It's vague.
It's
Vague.
Narudia kwenye jibu lako Makoa. Kaduguda ananichanganya. Kaduguda mimi ananichanganya.
Sikuchanganyi.
Mimi nafikiri kitu kimoja. Yanga,
Yaani mimi simkubali mke wangu, halafu unaendelea kuishi naye. Awa, it's vague.
narudia. Makoa.
Yes.
Si tuko pamoja Makoa.
Mimi nakuelewa sababu
Unasikiza
Sisi wote tuko kwenye boti moja, tuna
mimi naona nikuuliza swali mnaendelea na Kaduguda. Wewe nawaacha, ndio maana nasema uzuri wote waha.
Kaduguda anaingilia mchezo.
Mimi kuuliza swali.
Haya, hebu muulize Makoa.
Nimemuuliza swali kuhusu bodi ya ligi na barua walioitoa mbele ya Yanga. Yanga wana msimamo wa wachezi. Kati ya Yanga na bodi ya ligi ni wazi kabisa, mwenye mandate ni bodi ya ligi. Ndio nimemuuliza bodi ya ligi wafanye nini ili tulimalize hili la Simba na Yanga.
Bodi ya ligi walishafanya cha kufanya. Bodi ya ligi wameshafanya cha kufanya.
Ndio.
Wamepanga tarehe ya mchezo ambao ni
Ndio.
Tarehe ngapi?
tarehe 15 mwezi Juni.
Mwezi wa 6.
Mwezi wa
Si ndio?
Ndio.
6.
Tarehe 15 mwezi Juni ili
Ndio.
Ichezwe wapi dabi?
ligi pale pale
Pale pale kwa Mkapa.
Kwa Mkapa.
uwanja ule ule. Uwanja ule ule. Si ndio? Ambapo lengo la bodi ya ligi tarehe 22 mwezi Juni ligi imeisha.
Ndio.
Okay.
Ndio lengo la bodi ya ligi ambao leo ratiba imepandishwa saa 12 asubuhi.
Ya ligi. Yes.
Ratiba ya iliyotoa hiyo
Ya bodi ya ligi imetoka leo saa 12 asubuhi ndio wameipandisha kwenye ukurasa wao.
Ndio. Ndio.
Si ndio? Wakaweka michezo yote ambayo imesalia ambayo inatakiwa na dabi tarehe 15
Ndio.
Ndio.
mwezi wa 6.
Wa 6.
Ndio dabi inapigwa. Leo tuna tarehe ngapi?
Ambayo ingepigwa tarehe 8 mwezi wa 3, si ndio?
Ndio.
Leo ni Mei 6.
Leo tarehe 6, si ndio? Kumbuka kufika mwezi Juni, si ndio? Tarehe 15. It's almost bado kama mwezi mmoja na siku kadhaa.
Ndio.
Si ndio? Kama ni maandalizi yako utayafanya.
Ndio.
Na tuna expect kwamba Simba hapa kama atakuwa amekosa ubingwa wa shirikisho amekosa au amepata ameupata.
Ndio.
Ameupata.
Maana yake hana na yeye hana kigezo cha kukataa, sijui kwamba mimi sitocheza.
Kabisa.
Si ndio? Maana yake game ipo. Sisi kwenye hizi mic za Passion FM tunawaambia wadau wetu kwamba mechi ipo.
Ndio.
Kwa sababu bodi ya ligi kwa mujibu kwa sababu ya ratiba imetoka.
Kwa mujibu wa ratiba, wewe utoe mamlaka. Kwa mujibu wa ratiba.
Yes, tumepewa mechi ipo. Kwa sisi tarehe 15 mwezi Juni tutaenda Benjamin Mkapa kutazama na kufanya kazi za kimichezo kwa sababu ratiba imepangwa na bodi ya ligi.
Ndio.
Sasa haya mengine ya kutokucheza au hawatocheza sio ya kwetu sisi. Ni ya mamlaka husika ambayo inaendesha ligi kama Kaduguda anavyotuambia, sio kusimamia, inayoendesha ligi itakuja na vifungu vyake sasa.
Sasa usinisingizie. Mimi nimesema anayesimamia mpira ni TFF.
Basi anayesimamia sawa, anayeendesha
Bodi ya ligi inaendesha ligi. Unajua mpira ni ka aspect, kuendesha ligi ni aspect moja ndogo kwenye mpira.
nimepokea. Nimepokea Kaduguda. Nimepokea.
Unamuogopa sasa hivi, kwa unapokea tu.
Nimepokea.
Basi nampa ukweli.
Nimepokea.
Kuendesha ligi is one thing, lakini in totality mpira ni uwanda mkubwa.
Ndio. Okay.
Ndio hapo sasa wanaendesha ligi wataenda kusimamia kanuni.
Yeah, ndio.
Nini ambacho kinazungumzwa baada, nini Itafanyika baada ya huyu kushindikana kuja uwanjani.
Ndiyo.
Yaani baada ya kutokuja uwanjani, kanuni zinasema nini?
Ndiyo. Mm.
Ndio.
Kwa sababu wasipoenda uwanjani Yanga, si ndio?
Mm. Mm.
Maanake Simba atapewa pointi 3.
Ndiyo.
Ndio.
Kama timu itakuwa imefika uwanjani, imekaguliwa na match commissioner yupo pale, sio taratibu za mchezo zote
Mm.
Yaani taratibu zote za mchezo zimekamilika, ila Yanga hakutokea.
zimekamilika, si ndio? Yanga kutokea.
Na mimi ndio nashangaa Watanzania, sasa kelele za nini? Ye hakuja.
Maanake pale mtu hujatokea, si ndio?
Mm. Ndiyo.
Bodi ya ligi, si ndio? Kwanza mechi pale itamalizwa na mwamuzi, vipenga viwili atapangwa maamuzi gani wanajua
Ndiyo.
Kwa utaratibu wa kimpira.
wenyewe, si ndio? P P P, mechi imeisha.
Imeisha.
Maanake pale kwenye nani, kwa fourth official zitaandikwa pointi 3 na magoli mangapi?
Ndiyo. Mm.
3, si ndio?
Ndiyo.
Maanake Simba kavuna alama 3 kwenye mechi ya dabi. Sasa basi bodi itarudi kwenye vifungu vyao kwamba hawa hawajaja uwanjani, sheria inasemaje?
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa pale sheria nitachukua hukumu wakati Simba shapata alama 3,
Ndiyo.
Ndio.
si ndio?
Mm.
Alafu sisi tunawachia wale.
Ndiyo.
Kwa bodi ya ligi wakishindwa kuchukua sheria yao pale, ndio tutaona wadhaifu.
Ndiyo.
Yeah.
Okay.
Yaani pale bodi ya ligi sasa ikishindwa kuchukua, yes, na sisi
Ikishindwa kutumia rungu lake. Ikishindwa kutumia jambia lake.
ikishindwa kutumia kanuni, tutakaa kwenye hizi maiki
Ndiyo.
Alafu sasa ni hivi, unajua
kusema bodi ya ligi kumbe ni dhuluma kweli, kama unavyosema Yanga,
Na hapo
ninyi
si ndio?
tutakuwa tuna
mnachopata tabu.
Tutasema kwamba bodi ya ligi ni kweli wanavunja kanuni.
na tutakuwa tunapaswa tunastahili kuwaita wadhaifu.
Yes, wataitwa majina yote kwa sababu sheria zipo.
Sasa ngoja kwanza. Sasa bodi ya ligi hapo namtuhumu nini? Ni hivi. Tuwe weledi. Tuwe weledi na sisi. Sisi ni waandishi wa habari, tunatakiwa kuwa walitu.
Haya, Kaduguda tunakusikia.
Tunatakiwa
Weka maiki vizuri.
kwenda ngoja kwanza, nakwambia tunatakiwa kwenda mbele zaidi ya watu wa kawaida.
Tunapokea leo, wewe si senior, tupe vitu.
Okay.
Ni hivi, mechi imepangwa tarehe 15 mwezi wa 6.
Ndio.
Ndiyo.
Muda gani?
Saa 11 muda ule ule.
Saa 11 jioni.
Sawa, mimi nauliza sijaona mpaka niingie kwenye mtandao.
Muda ni ule ule.
Saa 11.
Mimi nitakupa uone.
Ndio hata mimi nayo mtandao.
Ndiyo.
Umebeba miwani?
Tena simu yangu babu kubwa kuliko ya kwako wewe.
Kaduguda anakuambia paka aingie kwenye mtandao.
Mimi siongee kitu ambacho sikukiona.
Okay, sawa.
Sina uhakika nacho.
Ndio.
Naongea utaratibu wa mpira.
Ndio.
Tarehe 15 mwezi wa 6 imepangwa mechi saa 11.
Mm. Ndio.
Ndio.
Mwamuzi ameshapangwa. Mwamuzi ni Peter Passion.
Yaani jopo zima ndio, lakini sintaweza kuchezesha.
Ngoja nasema mfano bana, wewe huwezi kuelewa.
Okay.
Mm.
Ongeza na neno mfano.
Line 1 ni Makoa.
Mm.
Line 2 ni Rama. Fourth official ni Kaduguda, si ndio?
Ndio.
Tunaenda pale.
Ndio.
Tukisha kwenda pale, Simba samekuja, Yanga hakuja.
Mm. Ndio. Ndio.
Kanuni zinasema wala bodi ya ligi hawapati tabu tena kurudia kwenye kanuni. Kanuni zipo na Yanga wanazo, Simba wanazo, waamuzi wanazo.
Kanuni tu ndo zinasema. Kwa hiyo Yanga wako tayari sasa rasmi kupoteza ubingwa wao.
Maana yake ni kwamba Yanga hawako tayari kucheza mpira chini ya bodi ya ligi na
Ndio.
Na TFF.
TFF.
Logically hawajatamka hivyo, ile logically by implication, kama mtu humwamini unaendelea kushiriki kwenye jambo lake,
Yaani ukija kwenye uhalisia hawajatamka. Yes. Yes.
Mm.
it's fair.
Bana Ramsey njoo kae hapa kwa Peter.
Kaduguda, hiyo verb maana yake nini? Ongea kwa Kiswahili.
Sisi kamusi zipo.
Kuna ndugu zetu wako Songea vijijini.
Okay.
Ndio.
Nyumba hii bombi. Yaani verb ni kitu ambacho unalalamika alafu kinafiki hauko katika uhalisia.
Ndio.
Maana ni kiufupi ni unafiki.
Mm.
Ni unafiki kwamba mimi simkubali mke wangu
Mm.
Lakini unalala naye chumba kimoja.
na anakupikia unakula na unaishi naye. It's fair.
Wewe ni mnafiki.
Bana
Kwa Yanga ni wanafiki
Asijui wewe ndio unasema. Nimesema bye.
Alafu Kaduguda mwana anafurahia.
kule YouTube bana, huyu anasema Franki Kilo.
Sisi tunakuwa mabingwa, wao mabingwa mara nne.
Kaduguda nyamaza basi.
Wamechoka.
Kule YouTube Franki Kilo anasema Kaduguda usije piga mtu hapo studio, maana yake naona unakuja juu, usije ukapiga makofi. Lakini ndio.
Langu mimi Makoa. Simba na Yanga.
Ndio.
Yanga wanasema hawatacheza tarehe 15.
Ndio. Mm.
Msimamo wao uko pale pale.
Ndio.
Hawajasema hawatacheza, msimamo wao ni ule ule.
Ni ule ule.
Kwenye kombe la shirikisho Simba yuko nusu finali, si ndio?
Mm. Ndio.
Yanazungumzia CRDB.
CRDB,
Si ndio? Yanga yuko nusu finali pia CRDB.
CRDB,
Simba anacheza dhidi ya Singida Black Stars.
Timu nyingine ni Singida, sio?
Yes, Yanga anacheza na JKT Tanzania, si ndio?
Okay. Ndio zimeingia 4 nusu finali.
Yes.
Okay.
Yanga anacheza na JKT Tanzania Mkwakwani Tanga.
Tanga. Simba Tanzanite kwa raha.
Na tarehe imepangwa.
Tarehe bado.
Sidhani kama tarehe zimeshapangwa.
Okay. Viwanja ndio vimeshakuwa
Yes.
Maeneo ndio yameelekezwa.
Sikumbuki kama tarehe 21.
yameelekezwa. Ya mwezi huu wa 5.
Tarehe 21 na 20.
Yaani Simba, labda nikwambie, Simba atakuwa na mchezo wa nyumbani wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Mei 28. Unanielewa eh? Wakati huo huo Mei 31 mwezi huu wa 5, yani ni siku 4 tu, Simba na Singida wanakutana mara mbili.
Ambao ni nani?
Tarehe 28 ni ligi, tarehe 31 CRDB.
Mimi sitaki huko. Hoja yangu inakuja sehemu hii moja.
Ndio.
JKT Tanzania dhidi ya Yanga Mkwakwani Tanga.
Ndio.
Sawa.
Simba dhidi ya Singida Black Stars Tanzanite Kwara.
Ndio.
Simba amepita kwenda fainali. Yanga akapita kwenda fainali kombe la shirikisho.
Ndio.
Hawatocheza.
Sasa hapo umechanganya.
Watacheza. Sasa ni michuano mingine.
Wewe unachanganya na wewe bana.
Sasa ngoja nisikilizeni basi.
Hii michuano mingine.
Mimi na hoja zangu.
Huo ni hilo ni kombe
Peter.
Kombe la
jingine.
Peter, Peter.
shirikisho inasimamiwa na nani?
Hilo ni kombe jingine.
Kombe jingine.
Inasimamiwa na nani?
Hilo ni kombe jingine. Halafu ndio maana nimekwambia kwa kauli za Yanga kuendelea kushiriki michezo inayosimamiwa na watu ambao hawaamini ni unafiki.
Ndio hoja yangu inakuja hapo sasa.
Hiyo ni michezo miwili tofauti watacheza,
Ndio ni kweli.
Sawa, lakini wao wameshasema hawawaamini wanaosimamia
Sasa kwa nini hawana imani watacheza huku?
ambayo ni wale wale.
ni wale wale.
Yaani kama kweli huna imani na alisema mfano mzuri sana. Kama huna imani na kuhani Musa, kwa nini unakuja kwenye mic za Passion FM?
Kwenye mic za Passion na kwenye TV ya Jehova Jireh.
Jehova Jireh.
Wakati msimamizi bado ni yeye.
Ndio mwenyewe.
Ndio maana mimi hoja yangu sasa nauliza.
Alafu mimi simkubali. Unakaa unafanya nini kama sio unafiki? Hii nini?
Watakuja kucheza fainali?
Watacheza.
Na wasimamizi
Ni hao ambao hawataki.
TFF. Kuna shida.
Si Baniani mbaya.
Kuna shida.